Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo, hataki mafundofundo, ni mapigo na mwendo. Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, mshenga kiziwi.
Anzaje sasa wakati mimi ndo mama yako? Jamani. Ila kalo kana neema. Ah, hamna bwana. Ila mimi mdogo wangu, nachokuomba ukienda kwa huyo mume wako utulie, yaani utulie kabisa. Masuala ya hapa hapa kama ulivyokuwa hapa nyumbani hatuyahitaji. Sawa, sisi tunakupenda ndugu zako, na ndio maana hata ulikuja kuleta hilo jambo tukalipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo sasa, nenda kwa mume wako utulie. Hata kama ukisikia jambo kwa mtu mwingine, usije kumkupitia tu mume wako tu yupo nje ndo kwanza hata hajatulia, hajafanya nini, una nimesikia hiki, nimesikia hiki. Maisha ambayo haendi hivyo, mdogo wangu. Mwite ndani, mume wangu, nimesikia moja mbili tatu, jambo la kweli au sio la kweli? Yeye atakujibu, atakavyokujibu ndio ulipokea hivyo hivyo. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Nakupenda sana.
Okay, pia. Mimi pia nipo kama nani mdogo wangu alivyoongea hapa na kusihi ndugu wangu, huko unapokwenda waheshimu watu wote wanaokuzunguka, wakubwa na wadogo. Pia mama mtu mzima muone kama mamako mzazi, na baba mtu mzima muone kama babako mzazi. Usije kama kwa kitu leo leo Seuli, kesho Joni, kesho Bakari, leo mimi sitaki. Sio ukalingia uzuri wako kuolewa mdogo ni bahati na wawazi hamna kabisa. Sawa mdogo wangu. Ah, sawa, nimekuelewa.
Dada, mimi sitaki.
Hautaki.
Mimi niachana nani, mimi nishakuzoea, sio tukienda tuko wote. Mimi hao ukiniacha wataninyanyasa. Mtoto mwingine bwana. Mimi nilizaliwaga kwa nini? Sasa kunyanyasa wewe kama nani? Kunyanyasa wewe kama nani? Alafu wewe haya mambo yako kijinga kijinga mimi siyahitaji. Umeona mdogo wako ulivyokuwa unamdekeza?
Ndugu zangu, mimi nawategemea sana siku hiyo, na naomba kabisa kisha kubaliwa tusipoe.
Sawa, kuhusu hilo kaka, wala tusije, unajua yaani sisi dada zako tupoje, unatujua wazee wa shamra shamra tupoje.
Imeisha hiyo kakaangu, hata usiwe na hofu, shughuli itakuwa pambe. Shughuli ndio yetu na tunaitengeneza.
Kaka, vuta picha kama vile ndo unaosikia tunaenda kumbeba mkwe wetu, yaani vuta picha tu, sisi dada zako tupoje. Hapo bado huko akina Asha wanatungoja ndio tukaweke ishu, yaani hii shughuli yenyewe hawajaenda, yaani hawajaisikia. Kwanza tunataka kujola kwa kwanza, shughuli hiyo iko mbele yetu, tumechangamka hivi. Je, siku ya shughuli
itakuwa pambe kitu, yaani kama na mzungu mtoto wa kike. Uongo kaka?
Ah, ndio humo humo. Tena hapo kwenye vijola mimi nitachangia vijola 10. Natoa hela yangu mimi binafsi. Hamna semaji.
Mambo ya
Kwa hiyo muandae na mashoga zenu hao.
Usijali kuhusu hilo.
Imeisha hiyo kaka.
Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Wewe kuwa na amani tu bro.
Sawa, sasa mimi nashukuru sana hapa kwa kutoa mawazo yenu, nimeyasikia na nafanyia kazi. Kwa hiyo sasa nyie kidogo mtupishe, tunajua tena tuzungumze sisi kwanza watoto wa kiume maana sisi ndio kila kitu.
Kabisa.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Haya, sisi tupo ndani.
Haya haya. Ah. Sasa mdogo wangu Di, tutawasiliana basi.
Mm. Basi haina shida kaka. Wewe kwenye changamoto usikose kunipigia simu.
Poa poa.
Haina noma.
Haya.
Mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kaingia kazini, mshenga yupo ofisini, mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu mimi. Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo, hataki mafundofundo, ni mapigo na mwendo. Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi.
Karibuni jamani.
Karibuni.
Mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kaingia kazini, mshenga yupo ofisini, mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu mimi. Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo, hataki mafundofundo, ni mapigo na mwendo. Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kaingia kazini, mshenga yupo ofisini, mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu mimi. Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo, hataki mafundofundo, ni mapigo na mwendo. Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kaingia kazini, mshenga yupo ofisini, mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu mimi. Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo.
Ununuzi wa mpunga katika jengo la serikali. Sioni maandishi yenyewe yamekuwa.
Uliweka shingapi mule? Uliweka shingapi? Mbona kasoma vitu tofauti?
Mshenga kiziwi,
Nini?
Mule uliweka shingapi? Kasoma tofauti.
mshenga kiziwi, mshenga
Ah, hajaelewa.
Eh,
kiziwi, ho ho
Ah,
weka shingapi?
ho. Mshenga kaingia kazini, mshenga yupo
30,000.
Wewe unataka kweli niondoke na mwanamke hapa?
ofisini, mshenga hanajiamini, huyu ndo
Mabaki.
Unabaki kwa nini?
mshenga wangu mimi.
Kwenye barua tuandike 50,000.
Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo, hataki mafundofundo,
Huyu naye aiongezee hii, mimi nataka niondoke na mwanamke hapa.
Hapa.
ni mapigo na mwendo.
Eh, kaongezee pale ili barua isomwe.
Mshenga kiziwi,
Hii ya nini?
Hiyo hela hiyo niliyokugea hiyo uipeleke kule kuiongezea ili barua isomwe.
kiziwi, mshenga kiziwi, ho
Ah?
Hela niliyokugea hii uipeleke kule ili barua isomwe.
ho. Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, ho ho
Nipeleke tu akaongezee.
Jamani, msiwe na shaka hapa, huyu kijana mnaondoka naye.
ho. Mshenga kaingia kazini, mshenga yupo ofisini, mshenga hanajiamini,
Mimi namtegemea huyu na namwamini. Je, nini tatizo
Hivi vizuri bwana.
huyu ndo mshenga wangu mimi.
bwana? Hiyo hela ulioweka ile ni ndogo, mpaka yule kwenye kusoma aoni maua, yani mawani mawani.
Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo,
Aone.
Eh, kwa hiyo hii ni kugea hii, kaiongezee pale ili asome, sisi hapa tuondoke na mwanamke.
hataki mafundofundo, ni mapigo na mwendo.
Haya, sawa.
Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, ho ho ho.
Nenda sasa. Wewe.
Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi.
CLP 29 Mang'ula Kisawasawa, tarehe 12 mwezi wa 6 2026. Yahusu barua ya posa husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi Bravo H Kabunda nimekuja kutoa posa kwa binti yenu Njora Mtupatupu. Naomba mpokee barua yangu. Natumai barua yangu itapokelewa.
Ndani ya barua hii nimeambatanisha kiasi cha pesa shilingi 50,000. Matumaini yangu ombi langu litakubaliwa. Asanteni sana wazazi wangu. Mwenyezi Mungu awabariki.
Barua hii nasema nimeipokea. Mmenielewa ndugu zangu? Barua yenu hii nimeisoma na kisha nimeipokea.
Ah, sasa tunashukuru.
Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kaingia kazini, Mshenga yupo ofisini, Mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu mimi. Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo, hataki mafundofundo, ni mapigo na mwendo. Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kaingia kazini, Mshenga yupo ofisini, Mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu mimi. Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo, hataki mafundofundo, ni mapigo na mwendo. Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kaingia.
Asanteni, tumeipata majibu yenu.
Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kaingia kazini, Mshenga yupo ofisini, Mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu mimi.
Umevimba tupishe bwana.
Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo, hataki mafundofundo, ni mapigo na mwendo.
Haya, tupishe tuondoke na mwali wetu. Haya.
Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, Mshenga kiziwi, ho ho ho. Mshenga kaingia kazini,
Karibuni tena jamani. Karibuni. Ila kijana yule ni binti yangu, mlinde kama inavyostahili. Na kuamini nimekukabidhi binti yangu ukiwa kijana wa kiume. Chunga sana.
Bwana shemeji.
Karibu sana shemeji.
Ah, asante sana. Na wewe karibu nyumbani.
Tutatembeleana, haina shida.
Eh, tumsifu bwana dada.
Dadako huyo kaolewa.
Ah, bwana shemeji. Ah. Shemeji.
Mshenga yupo ofisini, Mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu mimi. Kwanza hana rongorongo, huyu.